Mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha, na ni taarifa ya furaha. Wanariadha wa Kenya ambao walitamba katika mashindano ya riadha ya dunia ambayo yaliandaliwa jijini Tokyo, Japan mwezi uliopita walipokelewa mapema leo katika ikulu na Rais William Ruto. Kenya ilitwaa jumla ya medali 11 kwenye mashindano hayo, huku 7 zikiwa za dhahabu, 2 za shaba na 2 za fedha. Hafla hiyo ilihudhuriwa na naibu rais Kithure Kindiki na waziri wa michezo Salim Mvurya. Mwanahabari wetu wa masuala ya michezo Boniface Kimanzi na taarifa hii kwa kina.
Baada ya kutamba katika mashindano ya riadha ya dunia ya mwaka wa 2025 huko Tokyo, Japan, wanariadha waliopeperusha bendera ya Kenya wamekaribishwa rasmi katika ikulu ya Nairobi na Rais William Ruto katika hafla ya heshima iliyofanyika mapema leo.
Let me take this opportunity to thank the government of Kenya for the support we got while we were preparing for Tokyo. We say asante sana.
Kenya iliandika historia kwa kutoa jumla ya medali 11 zikiwemo 7 za dhahabu, 2 za fedha na 2 za shaba na kumaliza katika nafasi ya pili duniani nyuma ya Marekani waliopata medali 20.
And reminded the world that ours is a nation rich in talent, discipline, and resilience.
Miongoni mwa waliong'ara ni Beatrice Chebet, Emmanuel Wanyonyi na Faith Kipyegon waliovutia dunia kwa kasi, ustadi na uzalendo, huku wakipeperusha bendera ya Kenya kwa ufahari.
We will continue to make sure that we implement your vision of harnessing talents from the grassroots. And therefore, the investment in infrastructure will continue.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo imetangaza zawadi kwa washindi shilingi bilioni 3 kwa dhahabu, milioni 2 za fedha na milioni 1 kwa shaba, ikiwa ni ishara ya kutambua juhudi na mafanikio ya wanariadha hao.
If you see the medalists, apart from Faith, the other athletes are very young, so it means the future of our athletics is very nice, and we really thank you for the support we've got. Thank you so much, Your Excellency.
Aidha, Rais William Ruto ametangaza mpango wa kuajiri wanariadha 500 katika vikosi vya nidhamu kama sehemu ya uwekezaji wa kitaifa katika ukuaji wa michezo na kuendeleza vipaji vya vijana.
The performance of this team out of 198 nations of the world, we are the second best after the United States.
Kongole kwa wanariadha wote wa Kenya waliowakilisha taifa kwa heshima, wakihakikisha bendera ya Kenya imepeperushwa vilivyo katika mashindano hayo ya dunia.
Nothing profiles Kenya globally more than sports.
To say a big thank you to Ambassador in Tokyo, Moile Moshira. Your Excellency, he did an amazing job to look for ugali for Wanyonyi. I don't think tungepata gold medal kama ingekuwa hiyo ugali. Amalizie finish line.
Boniface Kimanzi, TV47.